Muda mwingi anakuwa yuko ofisini, naibu katibu mkuu wake anaingia kwenye kamati hii. Wizara ya Viwanda na Biashara, katibu mkuu wake anaingia kwenye kamati hii. Tumeunda timu ambayo ikitoka itakuwa na majibu. Hakutakuwa tena na swali hili labda tukamuone fulani. Wakishajadili likiwezekana linakwisha hapo hapo. Lakini pia tunamuingiza katibu mkuu wa Wizara Maendeleo ya Jinsia na Wizara ya Maendeleo ya Jinsia na Makundi Maalum, ambako kule ndani kwenye ukundi wa wafanyabiashara hawa tuna machinga wako pale. Lakini pia wao ndio wanashughulikia maendeleo ya jamii wakiwemo wafanyabiashara. Katibu mkuu wake anaingia hapa. Na kwa kuwa jambo hili limeanzishwa Dar es Salaam na soko letu la kimataifa liko jijini Dar es Salaam, kwa niaba ya mikoa mingine katibu tawala mkoa wa Dar es Salaam anaingia kwenye tume hii. Na taasisi yenyewe ya TRA, mambo mengi mliozungumza hapa yanagusa sera, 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 tafiti, mipango na nini. Yule mtendaji mkuu wa sera wa TRA na tafiti anakuwa mjumbe wa kamati hii. Na huko huko TRA, kwa kuwa sehemu kubwa ya tozo za ndani ya nchi, kodi hizo, VAT na kila kitu ziko chini ya kamishna wa kodi za ndani. Kwa hiyo kamishna wa kodi za ndani atakuwa kwenye kamati hii. Hao ni 7 kutoka serikalini. Kwa upande wa wafanyabiashara, mwenyekiti wa taifa akisimama kwa ajili ya maeneo mengine na mikoa mingine au mwakilishi, yeye anaingia moja kwa moja kwa upande wenu. Mimi nitataja wawili tu, halafu hao watano nitapata proposal hapa, nataka kamati nisome leo leo. Na wa pili namchukua kwenye jiko. Jiko lenyewe ni soko la kimataifa la Kariakoo. Yule mwenyekiti wenu anaingia kwenye kamati hii. Watano wengine basi, kama secretariat ya soko la kimataifa lipo, mkiwapa nafasi pia wale waliotoka mikoani, nataka majina yao hapa niyasome hapa nitakapokuwa namalizia kazi yangu. Kwa hiyo hayo majina matano niyapate kutoka kwenu.